Tumeleta beki, tumeleta center beki mpya. Huko alikotoka kipatikana kona tu mashabiki wameshangilia.
Yes bwana, anayefuata hivi sasa ni beki pale Young Africans kwa mujibu wa Ali Kamwe amezungumza pia kuhusiana na beki huyu kuweza kutua ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika. Hii ni mara baada ya kuweza kukamilisha usajili wa nyota kutoka pale nchini Zambia Kennedy Musonda. Nilikufahamisha pia kuhusiana na usajili huu. Sasa Young Africans inatajwa kwamba ipo kwenye hatua nzuri hivi sasa kuweza kumalizana na beki kitasa raia wa Mali Mamadou Doumbia anayecheza Stade Malien ambayo ni mabingwa pale nchini Mali. Young Africans imekwisha kutuma mkataba kwa Doumbia, lakini inafanya siri kwa beki huyu ambaye pia ni kapteni aliyetaka asitibue dili lake la kucheza fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani ambazo zimekwisha kuanza hivi sasa. Usajili huo unailazimisha Young Africans kuweza kuondoa majina kadhaa, umefahamu bwana. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuondoka ni kiungo Gael Bigirimana, Tuisila Kisinda pamoja na Djuma Shaban miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kufungashiwa virago ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Mambo yako hivyo na msimamo uko hivyo. Young Africans hivi sasa anayetajwa ni beki mara baada ya mshambuliaji.